Kwa majina naitwa John Sirati, ni mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bukoba, lakini tunahudumia vile vile Muleba, Karagwe, Mtukula, Kiaka Bunazi. Leo hapa manispaa tumekutana na wadau na watumiaji wengi wa miundombinu ya maji. Tumekutana na wale wauza vyuma chakavu. Kwa sababu ya kuwaita wauza vyuma chakavu ni kwa sababu kuna mita zetu, kuna bomba zetu, kuna wale watu wanaofanya uhujumu uchumi katika miundombinu yetu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukikutana na hao wanaouza vyuma chakavu kuwapa elimu ni jinsi gani wanaweza wakatusaidia, tukasaidiana nao katika swala zima la upotevu au na uharibifu wa miundombinu yetu. Lakini tumekutana vile vile na hawa maplamba, mafundi wa mtaani, na wao tumeona kwamba tuwape elimu, yeye kama plamba wa mtaani mipaka yake katika utendaji wake na katika kugusa miundombinu ya BUWASA. Kwa hiyo tumewaelezea na wao wametupa changamoto zao. Lengo ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya BUWASA haingiliwi na watu ambao sio watumishi wa mamlaka yetu. Hicho ndio, lakini tukashirikisha vile vile na jeshi la polisi kwa maana kwamba na wao watoe elimu kuhusu uhujumu wa miundombinu ya maji. Adhabu ya kuhujumu miundombinu ya maji kwa sheria ya maji, adhabu inaanzia shilingi 500,000 mpaka milioni 50. Lakini kuna kifungo pia cha miezi 6 hadi mwaka mmoja, miaka 2. Kwa hiyo ukiangalia adhabu itakayotolewa kwa kifaa ambacho umekiuza kwa shilingi 200,000, 300,000, uone kwamba athari ni kubwa sana au ukilinganisha na kile ulichokifanya na adhabu unayoenda kukipata. Kwa hiyo ndio maana tumeona kupitia kikao hiki cha wadau wetu hao husika, wanunuzi wa vyuma chakavu, lakini pamoja na hawa maplamba wa mtaani, ndio maana tukaona kwamba na jeshi la polisi tuwashirikishe katika kutoa hii elimu ambayo kwetu tunaona ni muhimu sana. Kipindi cha nyuma kwa kweli tuliwakamata na tuliwabaini kabisa kwamba hizi mita zetu zilizokuwa zikiibiwa nyingi tulikuwa tunazipata kwamba wanazipeleka kwenye vyuma chakavu. Lakini baada ya hawa watu wanaonunua hivi vyuma kupata hii elimu, kwa sasa wizi wa mita umepungua na hatujabaini kwamba mpaka sasa hivi kupata labda kuna mtu anayenunua vyuma chakavu amenunua hizo mita zetu.